Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga. Kufuatia shamra shamra za kuapishwa kwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, wananchi na viongozi mbalimbali wamejitokeza nje ya jengo la makao makuu ya ACT Wazalendo kwa Zanzibar, ghafla ambayo imehudhuriwa na makamu wa kwanza wa rais, viongozi mbalimbali wa ACT Wazalendo akiwemo Zitto Zuberi Kabwe walihudhuria hapo.
Ni heshima kubwa kwa Maalim yeye mwenyewe kwamba chama alichokuwa akikiongoza kimeweza kurithisha nafasi yake bila mkwaruzano wowote. Alikuwa kweli ni mwalimu, alitufunza wengi na aliacha wengi ambao wote walikuwa na uwezo wa kuendeleza kazi yake. Lakini tumeionyesha dunia kwamba si tu Maalim alikuwa ni kiongozi, bali alikuwa ni taasisi, kwa sababu ametaasisisha hata namna ambavyo tutaweza kuendelea na mapambano. Mie hupenda kueleza kisa cha Saidina Omar na Saidina Abubakar. Jana nilikielezea kwenye mahojiano. Mara baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutangulia mbele ya haki, pamoja na maguvu yote aliyokuwa nayo Saidina Omar, alishindwa kujizuia kiasi cha kwenda kutaka kuelekea kukufuru kwa kutamka kwamba Mtume hajafa. Saidina Abubakar akamweka pembeni, akamwambia la, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametangulia mbele ya haki, lakini ametuachia Qur'an, na baadaye wanazuoni wakaongeza na hadithi za Mtume. Kwa hiyo dini lazima iendelee. Maalim Seif ametangulia mbele ya haki, lakini ametuachia chama, ametuachia maono, ametuachia fikra, ametuachia mawazo yake, na sote tunajua malengo yake kwa Zanzibar. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuyaendeleza hayo, na ndio maana tumemteua Othman Masoud Othman Sharif kutuongoza sote kwa pamoja, twende pamoja tuweze kuyafikia hayo. Ndugu zangu viongozi na wanachama, nawaomba sote kwa pamoja, kama ambavyo kamati ya uongozi ilivyofikia maamuzi kwa muafaka, kwa consensus, nawaomba wanachama wa ACT Wazalendo mumpokee Othman Masoud Othman. Mmempokea? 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 Othman, chama kimekupokea. Ninaamini hautawaangusha Wazanzibari. Tuna imani kubwa na wewe na Mwenyezi Mungu atakusaidia.